Viongozi wa humu nchini wametakiwa kuheshimu sheria za taifa hili kama njia mojawapo ya kuhakikisha visa vya utumizi wa matamshi ya uchochezi vinapungua. Kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Sofia Mwakio, ongezeko la visa hivyo limechangiwa pakubwa na kuzembea kwa viongozi hao pamoja na wananchi katika utekelezaji wa sheria.
Zaidi ya miaka 7 imepita sasa tangu ghasia za baada ya uchaguzi wa mwaka 2007-2008 kutikisa taifa hili. Ghasia ambazo zilichangiwa pakubwa na baadhi ya viongozi kutumia matamshi ya uchochezi wakati wa kampeni zao, hali iliyopelekea baadhi ya wananchi kupoteza mwelekeo katika maisha na hata wengine kupoteza sehemu zao za makazi na kulazimika kuishi katika kambi. La hasha, waneni hawakukosea waliponena binadamu ni wepesi wa kusahau, kwani muktadha wa usemi huu umejidhihirisha katika visa vinavyoendelea kushuhudiwa vya baadhi ya viongozi kutumia matamshi ya uchochezi hadharani.
Ule mtu wa vitendawili alisema ati nyinyi sijui ni militia ya Jubilee. Hapa Gatoiro nyinyi ni militia yangu, mimi sitaki ujinga. Nimewapatia mapanga, kata mtu kama mtakata.
Na sisi kama watu wa ODM tumebaki na risasi moja. Na mimi nimesema na nimeambia party leader Raila Amolo Odinga, this time round the outcome of election, ikiwa tumeshinda na watunyang'anye, wacha kiumane.
Huku baadhi ya viongozi hao wakifikishwa mahakamani, wengine wameweza kukwepa mkono wa sheria. Mkurugenzi mkuu wa shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Agenda, Huria Yusuf Lule, amesema tabia hiyo imechangiwa pakubwa na wananchi kutoheshimu mahakama pamoja na mahakama kutozingatia katiba.
Na maana tumeona watu tofauti tofauti, mpaka wengine wanaweza kudea kusema kwamba mimi niko na pesa, nina pesa, kwa hivyo kama ni kwenda kotini nitaenda na I will see my way out, I'll circumvent the court and the justice system kuhakikisha kwamba at the end of it all nimeshinda. So hiyo tayari inaonyesha the level of impunity ambayo viongozi wetu wa Kenya ama wa nchi wako nayo, kwamba hata koti haziheshimiwi tena.
Viongozi tofauti humu nchini wakiwemo wale wa kidini pamoja na wale wa kisiasa wamekerwa na mwenendo huo.
Mahali popote patendeke haki. Panapokosekana kutendeka haki kunasababisha migogoro mingineo. Kwa hivyo kusiangaliwe huyu anatoka chama gani, huyu anatoka kabila gani, yeyote ambaye awe na cheo chochote kile, maadamu amezungumza maneno ambayo kwamba machafu yenye kuweza kusababisha migawanyiko, yenye kuweza kusababisha chuki, yenye kuweza kusababisha ukosefu wa amani, wachukuliwe hatua sawa.
Hisia mseto kutoka kwa baadhi ya wakazi wa Mombasa kuhusiana na hilo zimeibuka.
Uchumi wetu umezorora sana sana sana, utalii umeenda chini, na Kenya inategemea sana utalii kama uti wa mgongo. Kwa hivyo hiyo kitu vile tunaona inaendelea na kuzaa matunda mabaya.
Leo inakuwa ni Kuria, leo inakuwa ni Aladwa. Sisi wadogo hapa tukifanya jambo yoyote, tukiongea jambo ambapo ni mbaya, unakamatwa na polisi sahihi, unaanza kuhangaishwa. Tunauliza ni kwamba uongozi gani wako nayo wa kutuonyesha sisi na kuonyesha Wakenya wengine.
Hawa watu wanafaa wawekewe koti yao kando ambayo haitamaliza miezi 2, wahukumiwe waende jela kama watu wengine, kwa sababu wanataka wananchi wapigane.
Tabia ya baadhi ya viongozi kutumia matamshi ya uchochezi imekithiri mno, huku wananchi wakisalia na hofu ya kuwa vita vilivyoshuhudiwa baada ya uchaguzi wa mwaka 2007-2008 huenda vikarejelewa tena iwapo sheria hazitachukuliwa dhidi ya viongozi wanaotumia matamshi ya uchochezi. Sofia Mwakio, Pwani TV.